Kwa ndo ilikuwa inahitajika hiyo milioni 1.5 hapo. Haya basi sawa, mi nitakutumia jioni nakutumia. Haya sawa mama. Haya sawa, salimie basi hapo nyumbani. Jioni jioni. Ah, nitajitahidi. Haya sawa.
Sasa bosi, hiyo utaka kumtumia mama hiyo nyingine ya kulipia kule kwenye kiwanja kweli itabaki pale?
Naam. Ah, usijali.
Ipo.
Usiwaze kwa sababu mimi kwangu pesa sio tatizo.
Basi tule haraka kiongozi wangu.
Hivyo basi. Ndio, kwa hiyo milioni 3 sio?
Milioni 3 tule haraka haraka tuwai, maana huyo mtu mwenyewe ana njaa.
Ah, basi sawa, hamna shida basi mimi.
Tule kwa hapa.
Ngoja basi tule hapa chakula. Njugu, kula taratibu bwana.
Tuwai pesa bwana,
Sasa unawahi pesa ndio unakula hivyo ndugu yangu?
bosi bwana, kwanza mimi nashtua kununulia chakula.
Yaani kama hujala siku 3 ndugu yangu.
Siku tatu wapi? Karibia hata siku 4 sasa siku tunapaa uji tunafuturu ule peke yake.
Kula taratibu bwana.
Bosi tuwahi kule, mimi sina hela. Alafu kwa sababu bosi wewe utakuwa hata baadaye. Twende kule. Wewe bosi.
Njugu.
Iwe bwana na mke wake ana njaa sana. Wewe unajua tu.
Ah, twende.
Wewe bosi unauacha?
Hamna, twende wataku. Mimi nishashiba tayari.
Basi nakata samaki tu kidogo.
Twende njugu, njugu tuondoke basi haraka. Mbona kama
Ah, kweli bwana mdogo nimekukubali.
Bwana we hatari sana.
Wewe chapu. Bwana karibu sana bwana.
Asante, shikamoo.
Asante sana bwana.
Bosi karibu bwana, kaa bwana.
Wema.
Kweli.
Kaa bwana. Kiti hapo ndugu yangu, kaa bwana. Karibu sana.
Bibi ulipita serikali za mtaa?
Bwana, kila kitu mimi tayari nishakimaliza.
Ndio.
Kila kitu tayari nishamaliza.
Sawa sawa.
Sasa katasi yetu hii.
Samahani kidogo.
Bila samani bosi.
Halo. Mr. Shida nini? Si nimekwambia uwapelekee mafundi chakula kule site, wewe unazubaa zubaa tu.
Sasa.
Sasa mimi wananisumbua huko, wanataka chakula, hebu wapelekee basi. Uone kwamba wanafanya kazi au? Sasa muda wote ulikuwa peleka chapu, fanya haraka basi, wakinipigia simu nyingine hela sikupi mimi. Samahani ni jamani, masuala unajua masuala yetu haya na nini.
Bwana pole sana, pole sana, unajua vijana tena. Ni kweli bwana.
Kwa hiyo bwana bado pesa tu.
Hapo wewe bado pesa tu. Na sasa hivi mambo si ya kidigitali.
Ah, bado
Ndio.
Nakutumia tu.
kwa
Anatuma leo tena.
Ile namba ile niliyokupatia hizo.
kwa ndo huyu namuingizia.
Eh.
Ah, sawa.
Sio kuingiza.
Ngoja basi niingize hapa.
Unamtumia. Tuma.
Kwa mzangu niingize
Itakavyowezekana.
haraka hapa kwanza.
Tumie na ya kutolea.
Ah, na muingize. Sawa.
Sio kuingiza wewe.
Namba ndo ile ile ndo naingiza hivi.
Umtumie.
Ah, nitume. Nikasema labda kama niingize.
Watu wanatuona huko.
Sawa. Ah, jina atakuja nani?
Dickson.
Ah, nishaingiza.
Imefika.
Ah,
Imefika eh?
Tayari.
Sasa bwana.
Hapa sawa sawa. Bana nashukuru bana.
asante, asante. Hamna shida. Eh? Ah, sawa.
Ah, kweli sasa hivi kidigitali. Ile yote yani sasa kiwanja.
Yaani hela yote.
Kiwanja mingi humu.
Sawa. Basi mzee wangu mimi naomba niwache, lakini ili eneo kidogo basi mlifanyie usafi, maana naona lina visiki visiki.
Ah, hii mbona kuna shida liko safi hili.
Nataka bai kesho kutwa nataka kuja kuanzisha ujenzi hapa, nataka niweke frame hapa, maana imekaa vizuri hapa.
Eh.
Sasa hilo wala usijali.
Ah, sawa.
Kiongozi wangu, hili swala la kusafisha ile eneo nitalisimamia mimi na wewe.
Eh. Ndio. Ah, wewe tu.
Boss.
Basi fanyeni hivyo mzee wangu.
Sawa.
Eh.
Shukrani sana, mimi nadhani tushamalizana.
Haya bana.
Ah, sawa, shukrani.
Baki salama ndugu yangu.
Hamna shida. Eh.
Sasa nini? Usiweze kunipatia cha nyumba sasa.
Na ngoja tutaongea tu. Ngoja nitaongea na mke wangu.
Sawa.
Wewe msindikize. Mwambie akupe huyo huyo. Sasa hapa tayari. Sasa hapa kwanza tunaenda kwanza kupata kilo 3 za kitimoto.
Mume wangu. Vipi?
Safi vipi mke wangu?
Niambie baby.
Safi bwana. Leo unaponibusu.
Ah, subutu.
Hata simu utaibusu. Maana simu ndio yenye matilio.
Kweli?
Kaa ndani, mwanaume ndio anakaa na hela.
Chakula nimekuja kuitia chakula tayari. Cha kwanza. Cha pili mume wangu. Nimeona anakuja.
Amenitumia hela ya 1,150,000.
Ah, okay. Sasa tunafanyaje mume wangu? Maana sinaona uzi kunywa yani hata
Hapa nimekaa yani nashangaa tena nimepata hela, naona na mambo tena mengine mengi.
piga pasi hapo tuelewane.
Karibuni hela yenyewe. Pasu nani? Pasu ni pasu vipi?
Na?
Pasu vipi yani? Ah, kuni pasu hapa.
Ah, mume wangu tulikubaliana nini?
Amna, wewe unachukua 300,000 unafanya mambo yako.
Ah, piga pasi bwana bana hapo.
Wewe nakupa 300,000.
Piga pasi bwana.
Mambo yako na nini kutumia.
Piga pasi hapo tuelewane.
Ah, pasu wapi nakutumia 300,000, namba yako ile ile.
Eh, ile ile. Basi nionyeshe na huku nione. Sio kanitumia 3,000 baada ya 300,000.
Yaani mpaka mke wangu nimekusahau jina. Jina nitokie nani kibubu? Sije nikamtumia mtu mwingine mambo yenyewe hayo. Tayari.
Baby, hapa tumekaa kwa muda mrefu sana. Kwa nini tusitafute viwanja sehemu nyingine? Kwa nini tusitafute madalali?
Madalali.
Ndio.
Unajua mchumba, madalali sio shida. Mimi mtaa naujua vizuri. Na dalali hapa maarufu ni dalali Njugu. Kwa hiyo sasa tukisema tumtumie dalali Njugu, juzi tu ametoka kumpiga bosi. Yaani amemchukua jamaa mmoja ambaye ni mkandarasi, ni kachali tu kwa kandarasi hapo. Ameenda amempa kiwanja, amemuuzia. Baada ya kuuzia kile kiwanja amegawana pasu kwa pasu. Umeelewa? Sasa fikiria mtu anatoa milioni sio kama milioni 1, sio milioni 1.5, kiwanja anauza milioni 1.5. Alafu yeye kule ameenda kumwambia sio milioni 3. Alafu amefika kile kiwanja kile wamegawana.
Kwa hiyo anataka cha juu.
Yaani kama sio cha juu, wanaweza kuuza kiwanja fake hapa. Wanaweza kufanya njia yote ile pale ambayo wewe kiwanja chako unaweza, yaani sisi tukinunua leo, kesho sio cha kwetu.
Kiwanja cha migogoro.
Migogoro au ukauziwa kiwanja kwenye maji.
Umeona?
Bustani.
Sasa tunafanyaje?
Hapa hamna cha kufanyaje.
Maana tumekaa muda mrefu.
Hapa hamna cha kufanyaje. Hapa yaani sisi ni kuendelea kutafuta sisi wenyewe au kutafuta sehemu nyingine. Yaani sio uibie, unajua kwa sababu mtu anaenda kuibia afu unaendelea tena unamkata.
Hapo sasa. Kweli haiwezekani. Basi tuendelee kutafuta sehemu nyingine maana tumekaa muda mwingi hapa.
Ila si umeshiba kabisa.
Niko sawa.
Twende.
Mzee huyo hapa. Njoo hapa. Kaa hapa bara.
Mbona hivi?
Unajua mzee wangu huyu njugu anakuwa tapeli sana.
Kwa nini?
Mzee, kiwanja ule ulikuwa unauza shilingi ngapi?
Kiwanja.
Ehe.
Huyu bwana amekuja ameniambia nimekubaliana naye mkataba wetu 1.5 milioni.
Unaona alipoboya, ukaa chini, kaa chini hapa. Sikia, karatasi ziko wapi?
Basi nipatie basi kwanza vya dola basi piga mimi vya dola.
Leta karatasi, zile karatasi ziko wapi? Leta hizo hapa.
Hizi hapa kaka mkubwa.
Unajua huyu njugu mpumbavu sana, huyu njugu mshenzi sana.
Jamani nisamehe.
Alikuja kwangu akanambia bana, oh kiwanja mimi kinauzwa milioni 3, basi kama vipi sijui tuchange, si tuchange sijui ni nini.
Milioni 3?
Unaona alivyomjinga.
Milioni 3 wewe? Ni milioni ngapi?
Acha upumbavu wako next time, si unanielewa?
Yaani njaa tu jamani, nipelekeni basi kwa vyombo vya dola jamani,
Tukupeleke kwenye
Wewe hela zingine ziko wapi?
msipige jamani.
vyombo vya dola wapi na minywele yako hii?
Hela zingine ziko wapi?
Jamani jamani, njaa tu hizi jamani, njaa tu.
Hela ziko wapi?
Mimi sijakusudia njaa.
Njaa zimefanya nini? Njaa zimefanya nini?
Msiniue jamani.
Basi kama hivi mimi siuzi kiwanja.
Oh bana, sijui kiwanja milioni 3.
Siuzi kiwanja kama umechukua milioni 3. Wewe hela nyingine umepeleka wapi?
Njaa tu hizi jamani, njaa tu jamani, njaa.
Nitakutandika bao wewe. Nitakusukumia kwenye gari.
Hamna shikamoo baba, jamani, jamani, njaa tu hizi.
Unakuwa mwizi eh?
Wewe mwizi. Wewe umenipiga mipanga kiasi.
Wewe unadhani watu hela wanaokota au?
Hapana.
Sikiza wewe kijana.
Polisi tunaomba.
Unadhani hela zinaokotwa au?
Wewe kijana, wewe kijana. Wewe kijana.
Nini kuuza?
Yaani mmesema milioni 3
Yeye alikuja akanambia bana, kiwanja mimi nakiuza milioni 3.
Mama yangu.
Na nikamtumia hela milioni 3.
na mkachanga.
Yes, akasema tuchange milioni 1.5, yeye naye milioni 1.5.
Hii wewe hela nyingine umepeleka wapi?
Njaa tu baba mkubwa.
Kwa
Njaa tu
Njaa zimefanya nini?
nitakutia bao.
mama.
Kwa taarifa yako kiwanja mimi siuzi.
Jamani. Baba.
Kama umenipiga panga kiasi kile, uje uchukue hela yako takataka ile.
Huyu mimi nitadili naye, wewe acha naye, tuanze.
Sasa bro, nipelekeni polisi jamani, nipelekeni polisi tu jamani, msije
Twende. Kwenda.
Mpeleke polisi kama tuanze.
mkanipiga mkaniua.
Wewe sikiza. Lakini nimetumia 200,000 pale.
Twende, mimi nitadili naye wewe.
Jamani, nipelekeni kwenye vyombo vya sheria.
Toka! Mwizi mkubwa wewe. Yaani mtoto rafiki yangu ile yote ananipiga mipanga nusu kwa nusu. Halizi yangu mwenyewe na anachukua nusu kwa nusu. Mpeleke polisi. Bwege huyo. Shenzi mkubwa yule. Nipige mipango na nikate kiasi hiko wewe. Mimi nimetumia hela 200,000 si 300,000, atakuja na mambo ondoka na hela yako.